J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Yes, leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 5 2024 nje ya dimba Benjamin William Mkapa kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, matajiri wa Chamazi, ambapo mchezo huu leo utapigwa majira ya saa 12 na dakika 15. Hali ya hewa ni jua kali kwa Dar es Salaam, inaruhusu kabisa shabiki ambaye yuko nyumbani kufika hapa, ikiwa leo ni siku ya Alhamis. Tunafahamu mashabiki wachache sana ambao mpaka hivi sasa asubuhi wamejitokeza kwa sababu ya kwenda makazini, lakini mpaka ifikapo majira ya mchana kuelekea jioni, matumaini yangu mashabiki watakuwa ni wengi sana ambao watafika hapa kwa ajili ya kutazama mchezo huo. Hata zoezi la tiketi bado halijaanza kufanyiwa kazi, yani kuuzwa kwa wale mashabiki ambao wanafika hapa Benjamin Mkapa, lakini hali ya uwanja ikiwa ni shwari kabisa kama ilivyo, matengenezo yakiwa yanaendelea, na tangu ambapo mechi ya Young Africans dhidi ya Simba iliyochezwa hapa, tunaona matengenezo katika geti D linaendelea, geti ambalo maarufu sana kwa mashabiki wa timu ya Young Africans, mara nyingi huwa wanaingilia geti hili kutokana na siti za majukwaa za upande wao ziko upande huu, lakini kwa upande wa Simba Sports Club geti lao ni la mwanzo kule ambapo hivi sasa tuko katika eneo hilo. Lakini kikubwa zaidi ambacho nataka kuonyesha hali ilivyo kuelekea katika mchezo wa leo, vile ambavyo maandalizi yanafanyika, imekuwa tofauti kidogo na michezo ya nyuma iliyopita ya dabi, nikimaanisha ile dabi ya Mzizima ambayo Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, Young Africans dhidi ya Azam FC. Lakini pia tukiangalia michezo ya kimataifa ya Simba ambao wanacheza muda kama huu, kuna kuaga tayari beria zimeanza kuwekwa, lakini pia jeshi la polisi likifanya kazi yake. Tofauti na siku hii ya leo, hali kama ilivyo, bado maandalizi hayajaanza kufanyika kwa ukubwa kutokana na mashabiki kuchelewa kufika katika mchezo huu wa leo. Lakini mchezo ambao mashabiki wengi labda walidhani ungeweza kuchezewa nyumbani kwa Azam, nikimaanisha katika dimba la Azam Complex kule Chamazi, lakini haiko hivyo. Mchezo huu unachezwa leo katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa kama Azam kikanuni yeye ndo anautumia uwanja huu kama uwanja wake wa nyumbani. Mechi ya kwanza, ungo ya kwanza tayari ilishachezwa na ilichezwa katika dimba la CCM Kirumba, Simba Sports Club akiutumia kama uwanja wake wa nyumbani. Ilikuwa ni sare ya bao 1-1, na tunakumbuka kipindi hiko Azam walikuwa bado na mshambuliaji wao Prince Mpumelelo Dube, lakini hivi leo wanaenda kwa na kikosi ambacho kipya kabisa. Tunafahamu kikosi ambacho kina baadhi ya maingizo mapya, lakini Simba tunaona kikosi ambacho kina baadhi ya maingizo mapya. Simba ilikuwa chini ya Abdelhak Benchikha, lakini leo inarudi ikiwa chini ya kocha Juma Mgunda, mzawa kabisa ambaye anafanya vizuri kwa hivi sasa, lakini pia Selemani Matola. Hivyo kwa shabiki wa Simba ambao wananitazama hivi sasa katika dimba la Benjamin William Mkapa, hali ndivyo ilivyo. Biashara walau kwa uchache zimeanza kufanyika kule. Tunaona mauzo ya jezi yakiwa yameanza kwa uchache kufanyika tofauti nyingine, lakini tofauti na siku nyingine mapema kwa ajili ya kuitazama timu ni tofauti kidogo. Tunaona maandalizi kufanyika kila baadhi ya maeneo, lakini tunaona ya taifa imeweka mkubwa, lakini pia wa pia ina sasa katika ya bara tunasema kumaliza katika nafasi ya pili ya kubwa bingwa hivi sasa akiwa na lakini FC na Sports Club wao wakiwa nafasi ya pili, na nitakusogezea msimamo vile kadri ulivyo ili uweze kufahamu nani ana advantage ya kuwa katika nafasi nzuri kwenye NBC Premier League msimu huu nafasi ya pili. Ikiwa katika nafasi hizo za pili tunashuhudia kwamba yule ambaye atakuwa nafasi ya pili ataenda kucheza michuano ya CAF Champions League. Niingie katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye peji yao ya Instagram vile ambavyo wameupdate msimamo wao baada ya michezo ya jana. Msimamo ambao wameupdate hapa nakuletea muda si mrefu, tuangalie nani ambaye leo akipata pointi 3 atakuwa na advantage nzuri, kwa sababu tunaona Simba Sports Club yeye ana alama 50, bila shaka ana alama 55, lakini pia tunaona kwa upande wa Azam hapa, Azam yeye akiwa na alama 57, Simba ana alama 53. Kama leo atashinda atakuwa na alama 56, Azam ana alama 57 na Young Africans akiwa na alama 68. Lakini kwa upande wa Simba ni michezo 24 ambayo amecheza, Azam ni michezo 25. Azam ni mchezo wake 26, atabakisha michezo minne baada ya kucheza mchezo wa leo. Simba Sports Club atabakisha michezo mitano baada ya kucheza mchezo wa leo. Kwa hiyo vyovyote Simba anaitaka mechi ya leo na Azam anaitaka mechi ya leo. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Young Africans, wao leo wanaweza asilimia kubwa mashabiki wengi wasio upande wowote wakitaka sare ili mechi inayofuata dhidi ya Dodoma Jiji ambao wao watacheza Young Africans waweze kutangaza ubingwa mapema sana. Lakini kitu kikubwa ambacho kuna baadhi ya mashabiki pia wanakitaka Azam FC kuweza kushinda kutokana na wao timu yao Young Africans ishakaa nafasi nzuri. Kwa hiyo Azam FC akishinda, wanataka waende nao CAF Champions League, wakaja kule CAF Champions League msimu unaofuata watafikia hatua gani, wakiwa tu wanamfanyia roho mbaya mtani wao Simba Sports Club kwamba asiende kule CAF Champions League. Lakini mechi ya leo dakika 90 zitaamua nani ambaye ana advantage ya kwenye Champions League na nafasi. Mimi niko hapa naitwa Babu Ali na udhamini mkubwa sana tunapewa na Mo Tiles Agent. Hawa ni wauzaji wa aina mbalimbali za tiles sakafuni na pamoja tiles za ukutani za aina zote, ceramic tiles, porcelain tiles, marble tiles, granite tiles na aina zote za tiles tunazipata pale. Lakini pia hawa ni wasambazaji na wauzaji wa tiles na vifaa vingine vya ujenzi kama gypsum board, kuna wool pot, ile unga wa wool pot, lakini pia watakuuzia pale rangi za nyumba. Wafuate kupitia Instagram @MoTiles. Unaweza ukatembelea dukani kwao leo au kwenye showroom yao ile ambayo ya tiles pale Vikindu Center, ambapo Vikindu Center pale mkabala na kwa Bosbosi au jirani na kwa Bosbosi. Pia njia ya kuelekea Mgeni Nani Chekechea Kigamboni, showroom mpya unaweza kuwatembelea, ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa kutoka hapa dimba la Benjamin Mkapa. Asante sana wangu Amani ambaye anafanikisha kila kitu kinakuwa under control siku hii ya leo kutoka hapa Benjamin William. Tunasubiri mchezo huu, matukio yote, endelea kuwa nasi, subscribe pia YouTube channel yetu. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.